Anaenda kwa roho na mtu ambaye anaenda kimwili ni hii. Mtu ambaye anaenda kwa roho hahitaji kuona kupitia macho haya kawaida ili aweze kuona. Amen. Amen. Sikiza vizuri sana. Maneno machache ambayo tazungumza, kuna muujiza wa mtu na kuna uponyaji wa mtu hapa ndani. Narudia. Tofauti kati ya mtu ambaye anaenenda kwa roho na anaenenda kwa mwili ni hii. Mtu ambaye mwili anahitaji kuona kwanza jambo, akiona akili yake ndio inaamini kwamba oh, kumbe ni hivi. Mfano mzuri, kama mimi naumwa tumbo alafu nikaenda kwa mtumishi wa Mungu akaniombea, tofauti yangu na mtu anayeenda kwa roho na mimi naenda kwa mwili ni hii. Mimi nitahitaji mtumishi akisema tu amen, nikicheki maumivu ndani yangu hakuna, yameisha. Hiyo ni ishara ya nini? Ya kwenda kwa nini? Kwa mwili. Amen. Mtu ambaye anaenda kwa roho ni hii, anapona kabla hata hajaombewa. Unajua anaponaje? Unajua anaponaje? The moment anasema naenda mbele za Mungu kuombewa, amen, nina hakika ndio mwisho wa shida yangu. Kwa hiyo wakati amekaa anaanza kufundisha roho yake, mwili wake huu wa nje, kwamba mimi Dennis wa ndani huko nimeshapona tayari na nimeshapokea kile ambacho Mungu anakitaka kwako. Japokuwa huyu wa nje hajaona, lakini mimi wa ndani nimekwisha kuona tayari. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo huyu wa nje inabidi nimfundishe aendane na wa ndani. Kwa kama wa ndani hajaona, maana wa nje hawezi kupokea. Amen. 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 Okay, ngoja nikupe mfano mzuri. Kuna story moja kwenye Biblia kati ya malaika na Yakobo. Yakobo alikuwa anataka baraka kwa nani? Kwa malaika. Akamshikilia malaika akamwambia, sitakuruhusu uondoke mpaka ufanyeje? Unibariki. Si ndio? Si ndio? Wakagombana, Biblia inasema wakagombana usiku kucha. Amen. Katika hali ya kugombana, Yakobo akiwa anataka baraka zake, alichokuwa anakitaka sio hati ya nyumba. Alichokuwa anakitaka sio hati ya gari. Alichokuwa anakitaka, alikuwa anataka neno moja tu. Haleluya. Haleluya. Kwa maana nyingine kwamba kinachotuponya sisi sio kuona, ni neno linalotamkwa kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya. Kwa hiyo neno likija kwako, unalipokea, unaliingiza ndani, unaliaminisha huku ndani kwamba tayari kama ulikuwa huwezi kusimama, unaanza kusimama. Usubiri kuambiwa simama utembee, simama tu mwenyewe, anza kupiga hatua, sema tayari. Haleluya. Haleluya. Hata kama kuna shida kubwa kiasi gani ambayo inawezekana nabii hajawahi kuiona, lakini wewe unayo, unasubiri nabii aseme, kwa sababu watu wanasema hivi, kama kweli nabii aione shida yangu, asipoiona shida yangu usio nabii wa kweli. Sasa mama au baba, nikwambie tu, mimi nabii nikijua shida yako, nisipoijua sibadiliki kuwa nabii, tabaki kuwa nabii vile vile. Amen. Amen. Na usitake nabii ajue shida yako, kwa sababu mwisho wa siku unapona wewe mwenyewe kwa imani yako wewe mwenyewe, si ndio? Si ndio? Okay. Baada ya vurugu ya usiku kucha, Yakobo, malaika alimgeukia Yakobo akamuuliza, unaitwa nani? Kwa hiyo kumbe wakati wote wanapambana, malaika alikuwa hajajua jina la Yakobo. Katika hali ya kupambana, abarikiwe, akasema huyu jamaa kwa bahati mbaya tumevunjana nini? Uvungu wa nini? Wa mguu, si ndio? Sasa tayari nimesababishia maumivu huyu mtu. Siwezi kumwacha na maumivu yake. Lazima nimuulize. Akamuuliza, unaitwa nani? Akasemaje? Yakobo. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa nani? Yakobo. Utaitwa nani? Israel. Haleluya. Sasa angalia, sasa hivi nikikuuliza unaitwa nani, utaniambia mgonjwa ninayeumwa. Mimi nakupa neno moja tu, kuanzia leo hautaitwa mgonjwa tena, wewe utakuwa ni mzima katika jina la Yesu. Pokea uzima wako, pokea uponyo wako katika jina la Yesu. Haleluya. Yakobo alijua shida ipo kwenye mimi, identity yangu mimi, nafahamika huko nje. Nikipewa jina jipya siwezi kubaki yule yule tena. Haleluya. Haleluya. Kama nilikuwa natembea kama mtu wa kawaida, mara baada ya kuambiwa wewe ni mbarikiwa, siwezi kutembea tena kinyonge, hata kama haoni mali, tayari nimeshapokea tayari. Haleluya. Haleluya. Natamani uwe rohoni. Watu wa rohoni wanaelewa.
Njia ya rohoni. Kama ni mtu wa mwilini huwezi kuelewa. Utashangaa wenzako wanapokea wanaondoka. Unasema mbona mimi sijapokea? Mbona mimi sijapokea? Wenzako wanashuhudia, wewe unabaki kusema mimi sijaona, kwa sababu mtu wako wa ndani hajakubaliana na kile ambacho Mungu amekizungumza. Ila mtu wako wa ndani akikubaliana, anamshawishi mtu wa nje kwamba ndugu yangu, wewe mguu, jana ulikuwa huwezi kutembea. Wewe kichwa, umenisumbua usiku kucha. Ila tayari kuna neno nimepewa. Mimi ni mzima. Sihitaji tena kusikia maumivu kwa jina la Yesu. Unaendelea na biashara zako zingine, hausubiri kwamba hebu ngoja tulie mpaka atakapopona. Takaa hapo hapo, kwa sababu kinachopona ni ndani kwanza, huku nje ni udhihirisho tu. Haleluya. Haleluya. Baadaye tutafanya operation hapa. Baadaye tuna kitengo cha operation, kuna watu tutaingiza kwenye theater zetu wakafanyiwa operation huko. Amen. Kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya Kristo nimepewa mamlaka ya kuwekeza mioyo mingine kwenye moyo wenye shida. Haujanisikia nimesemaje? Haujanisikia? Nimesema hivi, kwenye figo iliyo mbovu, kwenye theater yangu nina uwezo wa kuchukua figo mpya nikawekeza ndani ya mtu akawa na figo mpya. Haleluya. Haleluya. Unachotakiwa kujua ni kitu hiki kimoja tu, kuamini neno la kinywa cha mtumishi wa Mungu. Hicho tu. Hicho tu. Kinachotuponya sisi ni neno, mtu wa Mungu. Mtu anaombewa kwa jina la Yesu kuanzia leo, pokea uzima. Unashangaa alikuwa hawezi kusimama, anasimama. Nini kimemponya? Ni neno, mtu wa Mungu. Haleluya. Sasa ngoja nisitumie muda wa mhudumu wa leo. Baadaye tutafanya operation. Kwa kama una shida kwenye mwili wako, una shida kwenye afya yako, usipate shida. Wewe kama ni kiungo chako kiangalie, ukiambiwa leo ndo mara yako ya mwisho sitakuona tena, kwa sababu napewa kiungo kingine. Amen. Amen. Sasa angalia akili za watu wanaoenda kwa mwili. Anasema hivi, sasa kwa mfano kama shida ni kichwa, nikipewa kichwa kingine sura yangu itapotea. Kwa sababu kuna mtu anasema hivi, sasa kama shida ni kichwa, napewa kichwa kingine, sura zitapotea. Hakuna, yeye tunaweka rohoni, sio mwilini. Amen. Sikiliza. Tukikaa hapo wote tukaambizana, jamani, hebu tuangalie upepo unatokea wapi? Haya, wanakuja uko wapi? Kule hawezi kuona, si ndio? Lakini madhara ya upepo si unayaona? Si unayaona? Miti inaweza kufanya namna hii, unajua kuna upepo unapita, si ndio? Uponyaji nao unaingia kama upepo, hujui umetokea wapi. Unashangaa tu, he, nilikuwa siwezi kufanya hivi, naweza kufanya. Nilikuwa siwezi kufanya hivi, naweza kufanya. Nilikuwa siwezi kutembea, naweza kutembea. Natembea, natembea. Namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Mungu, ungekuwa unaishi rohoni wakati wote, kuna mambo ambayo usingehitaji hata nabii aje. Hivi inakuwaje uko peke yako na unaumwa, hauna uwezo wa kumpigia mtumishi wa Mungu, lakini unafahamu neno moja. Baba anasemaje? Mungu amesemaje? Mimi ni Mungu nikuponyaye na magonjwa yako yote, magonjwa yako yote, magonjwa yako yote. Haijalishi. Sikiliza, haijalishi ni ugonjwa gani. It doesn't care. Haijalishi. Wewe ukisema ana ugonjwa mkubwa sana, ni wewe ndio umesema. Mimi ninachojua ni kwamba nimeponywa magonjwa yangu yote. Amen. Na cha ajabu nimeponywa magonjwa ya zamani, yaliyopo na yajayo. Haleluya. Haleluya. Ai. Sikiliza, ndio maana watu ambao wanamjua Mungu, korona haijawahi kuwa tishio kwao, kwa sababu korona imejumlishwa kwenye idadi ya magonjwa yajayo. Kwa hiyo kama wewe ukiendelea kusubiri, huu ugonjwa utanimaliza, ni wewe, ni wewe. Mimi nimeponywa na yajayo, yaliyopita na yaliyopo sasa hivi. Haleluya.
Haleluya. Zima muziki wako usije ukalitoa rohoni, maana sana unanipa furaha za ajabu ghafla. Sikiliza mtu wa Mungu. Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na nini? Ndio nasema na watu wote, pole. Kasome tena. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Ndipo na mema yatakapo. Aha. Kumbe mema hayapo kwa jirani yangu. Kumbe mema hayapo kwa adui yangu. Kumbe mema yapo kwa nani? Kwa Mungu. Lakini amefichwa kwenye password, kwenye namba ya siri ya kumjua yeye. Amen. Nikimjua Bwana napata nini? Mema. Nikisipomjua mema siyapati, si ndio? Aha. Jumapili nikwambia, hatumjui Mungu kwa kusoma nini? Tunamjua Mungu kwa nini? Kwa mafunuo. Pesa hakuwepo ndio maana anafanya. Amen. Tunamjua Mungu kwa mafunuo. Yaani hivi nikakwambia hivi. Mtu ambaye Mungu alimponya ugonjwa, si ndio? Let's say aliponywa ugonjwa wa kansa. Na mtu ambaye ameponywa ugonjwa wa mafua. Hawa watu wakienda mbele za Mungu kushukuru, aliyeponywa mafua anaweza akawa na maneno haya mawili matatu: Baba, nakushukuru kwa sababu umeniponya mafua. Amen, si ndio? Lakini yule ambaye ameponywa kansa tayari amechungulia kaburi, ameliona, si ndio? Tayari ameweza kuona kama sio Mungu kuingilia kati ningekuwa nito marehemu, lakini Baba ulinitoa kwenye tumbo la kaburi, nitakushukuru, nitakuabudu, nitakuimbia. Moyo wake unakuwa na sifa nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana amejifunua kwake. Unaweza kuchukua simu ukarusha nje. Unaweza kuchukua ukarusha nje. Haleluya. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, elewa hivi. Usikae kizembe kwa Mungu. Kwa Mungu ni kama labda nitumie hapa hivi. Jamani, hapa kuna majibu yako yote, sio hapa kwa Mungu. Amen. Spidi yako ya kukimbia kuchukua ndio kupotea kwako, si ndio? Sasa usikimbie ukaje kuchukua hapa, hapana. Spidi ya kumjua nani? Unamjuaje Mungu? Kwa mafunuo, si ndio? Daudi akasema hivi, Baba, umenifundisha tokea ujana wangu, si ndio? Daudi akasema, Baba, umenifundisha tokea ujana wangu, nami nimekuwa nikitangaza sifa zako hata sasa. Hebu fikiria, mtu ametembea na Mungu kuanzia akiwa kijana, amemwona Mungu kuanzia akiwa kijana, hajawahi kuona mwenye haki wa Mungu amefanyaje? Alafu mzee anasemaje? Baba, umenifundisha tokea ujana wangu, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, nami hata sasa nazitangaza sifa zako. Maana yake huyu alifunuliwa kwa ukubwa. Sasa wewe umekaa hapa eti Mungu Baba, naomba ujifunue, naomba ujifunue. Haya, ajifunue kwenye kitu gani? Kwenye sasa kwenye maisha, sasa sijui kwenye afya yangu, sijui au basi ajifunue popote. Anapoona panamtosha ajifunue. Hana hizo Mungu. Mungu anataka kumwambia Baba, hebu angalia mimi ni mwanao. Ukiruhusu ka corona kakanibeba. Kwa hiyo mimi naondoka na corona na Mungu unaniona. Na mimi ni mtumishi wako. Hapana. Hebu iruhusu corona ipite kwa wengine tu. Ikasa mimi hapana. Unaishi kwa kujua, si ndio? Kwamba mimi afya ni haki yangu. Mimi siendi mbele za Mungu kudai afya. Nimeshapewa. Yesu amesema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tumepona na ametuponya magonjwa yetu yote. Kwa nini ukisikia kuna ugonjwa mjini unaanza kuogopa? Kuna ugonjwa mpya mjini, corona namba 3, corona namba 3 haitaniacha. Unajitamkia mwenyewe corona namba 3 haitakuacha, si ndio? Si ndio? Sisi watumishi wa Mungu tunamjua Mungu. Amen. Amen. Sisi watumishi wa Mungu tunamjua nani? Mungu. Na tunamjua kwa nini? Kwa mafunuo. Sasa kama Mungu hajakutendea jambo lolote kwako, muangalie ambaye ametendewa. Unamwambia Baba, kama walivyomtendea fulani, tendee na mimi. Si ndio? Kwa hiyo Mungu atasema yeye hana sehemu maalum ambayo anataka nimtendee, ila kwa sababu ameona jirani yake nimemuinua, na yeye anataka hiyo hiyo, Mungu atakupa ufunuo kwake kwako. Haleluya. Haleluya. Kinachotufanya sisi tunapokea ni nini? Kinachotufanya sisi tunapokea kutoka kwa Mungu ni nini? Mmoja akasema imani, imani moja kwa kusikia nini? Kwa hiyo kinachotufanya tunapokea ni nini? Ni neno. Nikitamka neno kwako, ukilichukua ukaliweka ndani yako, ndilo linalofanyika kitu kwako. Amen. Na kuombea usubiri mpaka usukumwe. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anaombea watu juzi, nikawa nimemtumia mtu mmoja akamwambia kuna kitu mimi sipendi. Akaambia kitu gani? Nikamwambia angalia hiyo clip, nikamtumia akaona. Mtumishi akawa anaombea, yuko hapa anajipanga, akija huko kwa Jina la Yesu. Yaani kofi. Pa! Mtu anamfuata. Pa! Furaha yake wale mtu amedondoka ndio amepokea. Usiweke akili zako huko. Amen. Hatudondoki ndio kupokea. Kwa taarifa yako nikwambie, kudondoka kuna vitu viwili. Kuna mapepo na nini? Na roho wa Mungu. Kivipi? Kama mimi nina mapepo ndani yangu, nikiombewa yale mapepo yakiondoka, muda ule nakuwa sina nguvu kwa sababu nilikuwa nawezeshwa na yale mapepo. Kwa hiyo yakiondoka kwa ghafla, napoteza nguvu, nadondoka, lakini najijua kama bado hajaondoka nadondoka nayo, sijitambui. Yakitoka na mimi nasimama, si ndio? Kwa hiyo kinachokudondosha ni nguvu za mapepo ndani yako, zinapokuacha ghafla unakosa stable, unadondoka. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiingia nguvu ya Mungu kubwa ndani yako ambayo huwezi kuizuia, unadondoka, si ndio? Si ndio? Sasa usitake ukadondoka sana. Maana kuna mwingine, mbona mimi sijadondoka, mimi sijapokea. Tunapokea neno linaingia kwenye utu wangu wa ndani na liweka kwenye system yangu. Amen. Haleluya. Haleluya. Tutaongea baadaye kidogo. Acha sasa tumkaribishe mtumishi wa Mungu atuhudumie. Amen. Wangapi wako tayari kuhudumiwa?